Mara zote watoto wanaharibika kwa sababu ya uchaguzi wa wazazi. Hii hapa anasema, ikawa zamani za Waamuzi kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimelech, na jina la mkewe aliitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili Malon na Kilion. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Wamechagua Moabu, wamekimbia njaa, wakaenda kuishi wapi? Moabu, nchi ambayo Mungu amewakataza. Na walipoenda kule, anasema fungu la 3, akafa Elimeleki. Kwa nini anakufa? Ameshindwa kumwamini Mungu kwamba anaweza akatatua tatizo mahali ambapo amepachagua Bethlehemu, na ameenda Moabu akafa. Na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa Malon na Kilion wote wawili, na huyu mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Tunabaki na familia yenye wajane wangapi? Kwa sababu ya kuto kumwamini Mungu. Neno hili Elimeleki ni jina ambalo linapatikana katika lugha ya Kiebrania. Eli maana yake ni Mungu, na Melek ni neno la Kiebrania maana yake mfalme. Jina lina madhara na athari kubwa kwa huyo aliyepewa jina. Elimeleki yeye mwenyewe alikuwa akimtangaza Mungu kuwa ni mfalme wake. Maana ya Elimelek, Melek ni mfalme na Eli ni Mungu, maana yake Mungu ni mfalme wangu. Ni mtoto gani wa mfalme ambaye anaweza akateseka njaa wakati baba yake akiwepo? Naomba mniambie, yupo? Alafu amemweka katika nchi huyu, Biblia inasema ametokea Bethlehem. Tunaposema Bethlehem, maana yake ni house of bread, yani nyumba ambayo haikaukiwi mikate. Na hivyo Mungu kwa kuwa alikuwa amewapa chakula kwa muda mrefu, akaona ngoja niwapime nione wananiabudu tu kwa sababu ya neema au wananiabudu kwa sababu tu ya mimi ni Mungu wao.